Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa Tanzania Drivers Media, mimi ni mtangazaji wako Faisal Da Clever, na siku ya leo tupo kwa mara nyingine tena maeneo ya Ali Hamza Buguruni, na hapa tumekuja changamoto ikiwa bado ni ile ile, foleni imekuwa kubwa katika ushushaji wa mizigo katika eneo hili la Buguruni. Madereva wengi wa transit wamekuwa wakilalamikia swala la kutofanyiwa shughuli zao kwa wakati, mizigo kutoshushwa kwa wakati. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo madereva na wanaendelea kukutana nayo, japo taarifa zimefika maeneo husika, lakini changamoto bado hazijafanyiwa kazi. Kwa hiyo tutajadiliana, tutaongea na madereva kuhusu mawili matatu ili tuweze kujua kwamba wao wamefikia wapi na nini wamekusudia mpaka sasa hivi. Usikae mbali, endelea kufuatilia Tanzania Drivers Media ili kupata updates zote muhimu kwa wakati. Asante.
In the first place, my name's Emmanuel Kalwe, but in the driving fraternity, commonly known as Farm Boy. Yeah, I'm from Zambia. Yeah, we are here at Buguruni Access World waiting offloading. We arrived yesterday. Yeah, though the queue, the foleni is moving very slowly. Yeah, due to some circumstances which we don't know, they are beyond our understanding. We don't know what is going on on the other side, the far end where they are offloading from. My suggestion is that the management for Access World to put this into consideration to offload these trucks first. As you see here, it's not a good place to stay. There is no good security. These guys, they are harassing us, so-called, we don't know whether they are cadres. Where I come from, these guys, we call them cadres. They claim to be officers from somewhere under a security company, of which they don't have any registered name under that company. They don't have IDs. They don't have receipts upon giving them money. So our plea is the management for Access World to offload these trucks once it arrives, so that at least we go and do some other things rather than staying here. Yeah, that's what I can say.
Naitwa Saidi Andrea Meza. Hapa tuna siku kama ya nne mpaka dakika hii bado hatujashusha, na magari yanazidi kuongezeka kila siku yanaingia, lakini ushushaji wake ni mdogo. Gari zinaingia kwa siku labda 10, lakini zinazoshushwa zaidi ni chache. Ndio hivyo sasa. Hapa kila siku tunalipa parking, ushushaji wake wa humu ndani ni shida, vyoo hamna hapa, yani ni changamoto. Ndio hivyo mpaka dakika hii magari ukiangalia huku kila sehemu ukiangalia magari yamejaa, ushushaji wake mbovu.
I'd like also to request for the government to remove this thing of bribe. We call this bribe because the people are coming here to say their security. They are getting money from us without giving us receipts, and they don't have a company name. Somebody just come by himself, he say, "Give me money, I'm security." So this one is not helping us. At least this Access World, since they are running this company of taking this cobalt and copper and the stuff, at least they can make a truck park where the trucks will be parked instead of lying around along the road like this. This one is something else. Otherwise, we are not being helped. We are not being helped. Our money has been taken away. If we are paying 10,000 shilling per day from different guards, it is not acceptable. Yeah, so it's our request to the government that they look into it.